Okay. Simba nguvu moya. Simba nguvu moya.
But you had a very strong reaction in the second half. Play more.
Sisi kama Simba haitutii unyonge kwa maana ya matokeo, wala hofu wala uoga, inatupa confidence ya kwenda kupambana zaidi, na niwahakikishie wana Simba, mnyama anakwenda kufanya maajabu Cairo. Hatuendi pale kinyonge hata kidogo. Ile Cairo, Ismailia na miji yote Simba Sports Club tunaifahamu vizuri njia zote, hakuna cha kutushinda wala kutusumbua. Tunakwenda kufanya kazi Misri. Wana Simba wajiandae kufurahi. Mkubwa anamfuata mkubwa mwenzie, na wakubwa wa mpira wamefuata mkubwa mwenzao Simba. Sisi tuanze kubishana bishana na watu, tunaongea ongea nao, unaongea nao, msalimie tu umeamkaje, vitu kama hivyo. Unajua binadamu, msalimie bana, umeamkaje, sijui watoto, vitu kama hivyo. Lakini kwanza kubishana nao si nini, kusema kweli bwana Simba, niwaambie ndugu zanguni, tusibishane kabisa na hawa watu, tumewaacha mbali mno. Akianza ziba masikio, ondoka zake. Burudani ilikuwa nzuri, mpangilio ulikuwa mzuri. Tumeshuhudia taa za Benjamin Mkapa zina madoido, zinawaka zinazima, zinawaka zinazima, zinawaka kama disco fulani hivi. Yani watu wameenjoy. King Kiba akafanya kufuru ya hatari sana, msanii mkubwa, tamasha kubwa, yani mambo yanakuwa ni wakubwa kwa wakubwa. So siku ya leo imekuwa super sana, na kilichonogesha ni mchezo wenyewe. Wachezaji wa Simba hii leo wameonesha ni kwa namna gani wana uwezo wa kuipigania Simba. Matokeo tu yametusaliti, lakini tulikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana, na ndio maana tunapata confidence ya kwamba hii ngoma bado haijaisha. Cairo takwenda kuamua.